Yani raha hata tukilala na njaa, kila saa na kuona mpya mami, tena raha huku ninavimba kitani, we unang'aa hata kwenye giza mami, basi tulia kama maji kwenye mutungi baby, nitakulea.
Mutungi.
Kuja asubuhi kweli, lakini siku ile umeme ulikuwa unasumbua sana, haukuwepo toka asubuhi. Nakumbuka mazoezi yalianza saa 9, ya saa 9 mpaka saa 11 ya ndo mazoezi kwa kila mtu yalinani.
Okay. Ni kipi ambacho kilikupa shida kufanya na live band?
Akikunipa shida kitu chochote, kwa sababu mimi nimezoea kufanya bendi. Mbaya ni kwamba nilikuwa kuna baadhi ya vitu sivijui kwenye bendi. Nashukuru Mungu, yani nilikuwa bega kwa bega na Mrisho Mpoto mwenyewe. Bega kwa bega, kwa sababu alikuwa kila msanii anapoingia pale stejini kwenye rehearsal unakuwa naye hapa, yani utakacho mpaka namna ya kutabasamu tunafundishwa.
Yeah.
Yani ile ulivyokuwa unaniona na tabasamu kwenye show wakati nafanya live, nimefundishwa.
Ulifundishwa na.
Yani nilikuwa nikitabasamu
Kwa sasa hivi tabasamu tuone kwa sisi tunaokuona.
unajua nilikuwa nikitabasamu kwenye rehearsal ananiambia kwamba oya, hapo unalia, hapo utabasamu.
Yeah.
Yani mimi naona yani ndo nimeweza kinoma yeye mwenyewe anaingia kazini mwenyewe anatabasamu.
Umeua kwamba bwana Francis hapo hapana.
Bwana Francis, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Yeah. Kwa hiyo
Na okay. Na wakati
mimi kiukweli kwa upande wangu sikuona nilipopayuka, kwa sababu hata show ile ukiangalia hata sasa hivi unajua nilienda nikai-download nikaanza kusikia wapi naona kabisa nilipayuka labda, yani nasikia, yani nimekuwa kila siku nasikia na hapa nilikuwa naisikia, lakini nikaona hakuna sehemu.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sijui, yani bado sijajua, japo nitafanyia kazi kwamba nitahakikisha kwamba nazuia mipayuko.
Bado.
Yeah.
Sawa, tunaenda tumalize malize watu wakakunyoshia kidole wewe, lakini hakuwa wewe.
Yeah. Yeah.
Kipi kilitokea mpaka, kwa sababu mimi mashindano niweza kuyaona.
Yeah.
Yule namba 2 kiukweli ulimkata palefu.
Yeah.
Tuwe wawazi tu.
Yeah.
Tuwe wawazi tu, ambaye namba 2 alikuwa ni mshindi kutoka Dar es Salaam. Walikuwa dada wawili
Kutoka Mbeya.
Mbeya.
kutoka Mbeya, ya kutoka Mbeya.
Kutoka Mbeya, yeah. Yeah.
Na kama sio nafasi ya pili, basi kumbuka by that moment pia nilikupigia simu pale pale.
Yeah, ulinipigia ule huo muda.
Yeah, kwa sababu nilijua kijana huko atakufa. Yeah.
Kibinadamu lazima uumie, kwa sababu unajua, kwa sababu nilikuwa mimi ni msikilizaji mzuri, hata tukiwa kwenye show za hapa nyumbani waga nasikiliza show ya kila msanii mmoja mmoja.
Yeah. Yeah.
Siku ile nilikuwa makini sana kusikiliza show ya kila mmoja, nikajua kabisa, nikawa akilini mwangu, japo sikujipa 100% kwa sababu nilikuwa najua sijajua wengine watafanyaje kabla mashindano hayajaisha. Lakini paka kufikia, kwa sababu tulikuwa tumebaki 10, paka kufikia mtu wa 6 wa 7 nikawa najua kwa watu waliobaki ninavyofahamu hapa tunaenda kuwa moja kati ya zile namba 3.
Yeah. Yeah.
Umeona? Na nilikuwa na uhakika.
Lakini badala yake tukachukua namba 4.
Baada yake tukachukua namba 4. Namshukuru Mungu kwa nafasi ile. Lakini sijui kipi kilitokea, pengine kuna, unajua sijui walikuwa wanaangalia nini.
Unajua kuna jamaa alinipigia simu kutoka
Yeah. Kwanza serikali ilikuwa na mpango wake, mpango wa kutuchukua kutupeleka chuo, ambao nafikiri kama Mungu atasaidia, kama mipango itaenda sawa, mwezi wa kwanza.
Okay. Yeah. Mwezi wa kwanza. Chuo gani mnaenda?
Lakini pia Tasuba ya chuo cha Bagamoyo pale, chuo cha sanaa.
Okay, Tasuba. Okay.
Kwa hiyo lakini mimi kwa sababu mimi nilikuwa nimechaguliwa toka Lieso yani toka kwenye Lieso, yani toka tujaanza hata kutumia vyombo.
Yeah.
Nilikuwa mmoja kati ya watu ambao tayari nilikuwa nishachaguliwa kwenda. Na mpaka akaniambia kwamba wewe hauhitaji nani mafunzo. Unahitaji nikuchukue nikuelekeze tu vitu vichache twende tufanye show ya tarehe 25. Kwa hiyo kesho ndo tarehe 25.
Yeah.
Yeah, itakiwa tuwe sehemu tunafanya show.
Sure, na Mrisho Mpoto.
Yeah, na Mrisho Mpoto. Lakini kama sikusikia vizuri ni serikali ilisitisha mpaka itakapokamilisha mpango wake wa kutupeleka sisi, alafu ndio mpango wa Mrisho utafanyika.
Yeah.
Kama sikusikia vizuri, lakini hicho ndio kitu ambacho kilivyo. Yaani hicho ndio kitu kilivyo.
Okay.
Kiukweli kuna baadhi ya vitu ambavyo mabradha zangu kutoka hapa, na ndio maana nilipofika nafikiri kwa mtu anayefuatilia status zangu niliposti watu wengi sana.
Yeah.
Niliposti watu wengi sana ambao wako around me.
Haukunipost.
Ni watu ambao ni vitu ambavyo nimekutana navyo kule ni vitu ambavyo tunaambiwa huku kila siku. Japo kuna baadhi ya vitu ambavyo bado tulikuwa hatujaambiwa, tumeambiwa kule.
Yeah.
Kwa hiyo kupitia yale Na kupitia connection ndogo tu niliyoipata, sio ndogo, ni kubwa.
Ni kubwa, yeah.
Ya, tuseme ni kubwa niliyoipata. Pengine mkaniona Hyper kwenye level nyingine kama Mungu atasaidia. Unajua kila kitu.
Asante, asante, umetumia pengine, umetumia pengine.
Ya.
Kwa sababu unajua ni vizuri ukatumia pengine ili issue isipotokea baadaye isije kuna nini. Kwa mfano aliwahi kuja,
Tusije kuleta sintofahamu. Kuna watu wanakujaga hapa kwamba unajiona wapi baada ya miezi 3, unakwambia level za kimataifa, mpaka wewe baki unamwangalia mshikaji du.
unapeleka mbali, amekuja Amando Genius alituambia soon bendi fulani anatangazwa na bado tunasubiria soon ifike atangazwe. So ni vizuri uko real. Kitu na Mungu anapanga yake.
Unajua binadamu sisi tunapanga yetu, lakini Mungu ana kwa sababu gani leo hii pengine nimeitwa kule.
Na sawa sawa tunapanga yetu, lakini sisi tukiwa
Siwezi
Yeah.
wasikilizaji yeah.
kuwapanga jamani. Yaani niseme tu kwamba yeah.
Hawezi kutupanga kama umetuambia kwamba Dar es Salaam ni kwa mara yako ya kwanza na ulikuwa unatamani ndoto yako ufike Dar.
Ilikuwa kwa mara yangu ya kwanza. Moja kati ya ndoto zangu ni hiyo na nimekamilisha.
Moja kati ya bado moja ya kuwa star.
Bado moja. Basi. Kwa hiyo vitu ambavyo Kasamia anacheka.
Taniua.
Kwa hiyo vitu ambavyo kiukweli nimejifunza kule, pengine mkaniona kwenye level nyingine kwa sababu
Yeah. Usiseme pengine, tunayaweza mambo yote.
Mungu akipenda.
Mungu akipenda. Yeah.
Yes.
Mungu akipenda, yani akitia baraka zake, yani siku ambao nainua mguu wangu mimi hapa kwa mpango ule ule kama ulivyopangwa, kwa sababu brother, nafikiri wewe unajua nimewaga nakwambia nini kwamba siku ya kupata nafasi, na ndio maana siku ile nilipopata nafasi ile ya finali nilitumia vile kwa uwezo wangu wote, na pale guys, ni kwa sababu tu hatukupewa raundi nyingi, mngenijua vizuri siku ile, mngenijua vizuri kwa sababu nilikuwa nimepania.
Yeah. Yeah. Kwa kuna mashindano mengine yanakuja, kuna mashindano mengine yanakuja ambayo yanaandaliwa na The Fire lakini Legend.
Mtapata shida sana kwa sababu sasa hivi Sumbawanga imekuwa na vipaji vingi, na kama tutashiriki watu wote basi mtapata shida sana judges kutujaji, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanafahamu mziki, wanaujua mziki, watu wanafanya mazoezi. Nakutana na watu wanakimbia, wanapiga makelele kule chini. Sasa hivi imekuwa ni kama Dar es Salaam tu vile vile.
Sawa.
Yeah.
Atumalizie kwa sababu time imepa.
Swala la muonekano mimi waga silizingatii sana, kwa sababu tunatokea familia tofauti tofauti. Kuna familia zingine mtu anatokea wa kumwezesha tu hata buku 5 hana, buku 2 hana, lakini pia kazi hana.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo uwe tu safi kwenye swala la muonekano, uwe safi.
Uwe tu safi.
Kama unachana nywele, chana nywele. Lakini mimi ninachotaka kuambia
Kabla hajamaliza.